Tufungue kutoka katika gereza la shetani. Askari Warumi walimchapa, hawakumwonea hata huruma. Watendea mema wakisha mabaya, ili mimi na wewe tuokolewe.
Amen. Nawakaribisha tena katika nyumba ya Bwana Jumapili ya leo, Jumapili njema. Amina. Haleluya. Wale mliokuja mnahitaji maombi, yuko hapa Bwana, mtafunguliwa. Amen. Haleluya. Ya, kwa hiyo subirini wakati wa Bwana, Mungu atawaweka huru. Amen. Nimeona kuna mgonjwa ameingia pale amebebwa. Mungu ni mwema, atakugusa dada, usiwe na wasiwasi. Haleluya. Na nilitaka niseme kuna mtu ametuletea mapambo haya. Haleluya. Lakini pia anatangaza biashara yake. Kwa yule atakayetaka basi utamuona, mtafanya mazungumzo. Haleluya. Wema wako na utukufu wako na nguvu zako na uweza wako. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako aliyeguswa kiasi hiki kwa ajili ya kupamba nyumba yako. Asante kwa sababu Mungu umetoa karama na vipawa kwake. Asante kwa sababu umemjalia na umemwezesha kufanya hivi. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu, wewe ni Mungu wa kipekee mwaminifu. Ninaachilia baraka kwake katika kazi ya mikono yake atakayokuwa akiitengeneza na kuiandaa. Muunganishe na watu mbalimbali wataojua kazi ya mikono yake, e Bwana. Mbariki kwa baraka kubwa, mwinue kwa baraka ya juu zaidi, mtegemeze kwa kazi ya mikono yake. Ninaifungua mikono yake katika jina la Yesu linalopita majina yote. Bariki vipawa vyake, bariki mipango yake, bariki muda anaotumia, bariki kila kitu anachogusa kikapata kufanikiwa. Na kwa tendo hili Jehova, kuanzia leo Bwana usimpungukie. Mguu wake usishiwe kiatu, wala mwili wake usishiwe nguo, wala tumbo lake lisije likalalamika kwa sababu ya kukosa chakula. Mahitaji yoyote anayohitaji kama kijana, e Bwana, mtegemeze na mwangalie mfalme amani, mwinue kupitia kazi hii na kila kazi atakayoamua kuifanya. Bwana, nyosha njia, nyosha mapito. Bwana, onekana na chomoza muujiza na baraka yako ya kipekee. Bwana mfalme wa wafalme, wewe umekuwa Mungu mkuu mwaminifu, mwenye nguvu, unayestahili kuabudiwa na kutumainiwa. Bwana, kwa sababu hii Jehova, ninaamini unaenda kutenda zaidi ya kawaida. Weka wakfu maua haya katika jina la Yesu Kristo linalopita majina yote. Ninatakasa kwa damu ya Yesu Kristo, yakatakasike yakawe safi kwa ajili ya kutumika ndani ya nyumba yako, e Bwana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako na utukufu wako na nguvu na uweza na ushindi.
Maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Tuimbe hapo, ametenda, ametenda maajabu. Oh, siwezi, oh, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Turudie tena, ametenda maajabu. Oh, siwezi. Maajabu. Ametenda, ametenda. Yesu ametenda, ametenda. Hayalinganishi na kitu chochote, ametenda. Yeye ni Bwana wa Bwana, ametenda maajabu.
Angalia ndani ndicho kinachotoka. Haleluya, haleluya. Na ikiwa kinatoka ndani, utalukaluka kwa yeye, ukiambiwa ushangilie, utafurahi, utaona kama vile umekuja. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa Bwana wa majeshi. Karibu mtumishi wa Bwana.
Ya Bwana. Amen. Haleluya. Wewe ni mali ya Bwana, mimi ni mali ya Bwana. Haleluya. Sote tu mali ya Bwana. Haleluya. Basi ni wakati mzuri, wakati mzuri wa kusikiliza maneno yake Mungu. Kuna mwenzetu amepata msiba, mzee wa kanisa Mama Vise, na kesho atakuwa anasafiri kuelekea nyumbani. Amepata msiba wa kaka yake, amefariki. Amen. Tunawapa pole familia kwa msiba mzito wa kuondokewa na mpendwa wenu. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu cha kipindi cha majonzi. Sio kipindi kizuri sana. Amen. Kwa hivyo naomba nikupe taarifa hiyo. Kimaliza ibada msalimie, mtakie safari njema. Haleluya. Lakini kuna mwenzetu amepata baraka pia. Naita ni baraka. Seti. Uko hapa. Nyosha mkono watu wakuone umepata baraka. Amepata baraka. Amepata baraka ya kuchaguliwa kujiunga na kidato cha 5. Amen. Walifanya mtihani wao mwaka jana mwishoni na matokeo yalikuwa yameshatoka. Mungu akiwa amemjalia, lakini akawa anasubiria kama atachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari. Amepata neema ya kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari, amen, ya high school katika kombi ya EGM. Kwa hiyo Seti anaenda kusoma mambo ya uchumi. Amen. Bila shaka anataka kufanya kazi benki au BOT. Basi Mungu akutangulie katika masomo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sio kesho, ni Julai. Amen. Mwezi wa 7 ataenda. Haleluya. Mtakumbuka Seta ameshikilia kwaya, ameshikilia praise Bwana kimtumikia usiku na mchana na hakupewa chochote. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakavyokuongoza mpaka kufika mwezi wa 7, ukipata counter book basi muite. Ukipata kitabu cha uchumi, jiografia, hesabu advance, basi muite, atachukua. Ukipata GS pia, si mnasoma na GS? Ukipata GS pia General Studies ni sawa. Haleluya. Atahitaji pia, najua atahitaji shuka, atahitaji uniform, atahitaji mambo kadha wa kadha. Haleluya. Amen. Piga Yesu makofi. Haleluya. Ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 22 pekee. Kisha tutaenda Yeremia sura ya 32 mstari wa 27. Ninalazimika kumfundisha Mungu kwa sababu inawezekana ukawa ni Mkristo lakini pengine hujui unaabudu Mungu wa namna gani. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Ya. Kwa hiyo kama mtu kafika anaweza kanisomea, na kama hujafika nitasoma mwenyewe. Kwa kuwa kimya basi mtu hajafika pale. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini nani? Kanisa, mwaminini nani? Kanisa, mwaminini nani? Kanisa, tunapaswa kumwamini nani? Tunapaswa kumwamini Mungu. Na mimi asubuhi ya leo nawaambia mwaminini Mungu. Haleluya. Mwaminini Mungu katika maisha, mwaminini Mungu katika mapito, mwaminini Mungu katika mipango, mwaminini Mungu katika mambo yote mnayoyafanya na mnayotarajia kufanya. Mungu ni Mungu wa kweli na ni Mungu mwaminifu. Lengo langu kubwa hapa, nataka tuangalie Mungu. Lakini tunataka tumwangalie Mungu huyu tunayemwabudu sisi anatofautianaje na Mungu wengine wanaoabudiwa na dini zingine.
Amen. Kwa hiyo kiini cha somo langu leo litakuwa ni maana ya jina la Mungu Eli. Maana ya jina la Mungu Eli katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale Mungu ana majina 16. Katika Agano la Kale Mungu ana majina mangapi wapendwa? Ana majina 16 walioyatumia Waisraeli, Wayahudi kumuita Mungu. Na kila jina walilitumia kumuita katika nyakati na mazingira tofauti. Wanapokuwa wamelitumia lile jina walimaanisha, walimpa sifa fulani. Bahati mbaya sisi kwenye Kiingereza na kwenye Kiswahili, kwenye Biblia, haleluya. Sio kwamba hayapo, na hivi karibuni inawezekana watu wakawa wameacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini katika Agano la Kale na Jipya kuna majina zaidi ya 100 ya Mungu. Kwa hiyo katika Agano Jipya Mungu pia ana majina tofauti tofauti kulingana na sifa na tukio na jambo analotaka kutendewa mtu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika Agano la Kale kuna majina 16 nyeti muhimu sana yaliyotumika kumlita Mungu katika mazingira na nyakati tofauti. Agano la Kale na Jipya yanakuja majina zaidi ya 100 ya Mungu wetu. Utamwona Yesu anaitwa ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, si ndio? Baba wa yatima, baba wa wajane. Sasa ukikusanya yote Agano la Kale na Jipya, Mungu ana zaidi ya majina 100. Na hiyo ndio upekee wa Mungu wetu. Katika dini zote zinazomcha Mungu, zinazosema zinamcha Mungu, imani zote duniani, ukiachilia imani ya Kikristo, ni imani ya Kikristo pekee Mungu anaonekana kupewa majina na sifa mbalimbali kuliko dini zingine zozote. Haleluya, mtu wa Mungu, kuliko dini zingine zote. Na hii inamfanya Mungu wetu aonekane ni wa pekee sana. Tuna dini, nikasema siku ile, tuna dini 400, 4300 dunia nzima mpaka sasa, dini 4300, na tuna zaidi ya madhehebu 45,000. Ninaposema madhehebu namaanisha FPCT, RCF, TAG, EAGT, taja madhehebu yote unayojua yameshazidi 45,000 duniani kote. Haleluya. Lakini na tuna dini katika hizi dini 4300 ni dini pekee moja ya Kikristo inao Mungu wake anaonekana kuwa ni wa kweli na ni wa hakika zaidi. Mitume wakaandika, wakahubiri sana juu ya Yesu na juu ya Mungu na juu ya Roho Mtakatifu. Baada ya mitume kumaliza kazi, tunajua mitume walichukua kazi baada ya Yesu. Baada ya mitume kumaliza kazi, wakaja watu waliowafuatia watangulizi wao ambao wamepewa majina kuwa ni baba wa kanisa. Baada ya mitume kuondoka, zikaibuka imani mbalimbali zilizokuwa zinahubiri mambo ya ajabu ajabu. Sasa wale mababa wa kanisa wakayafuatilia mafundisho ya mitume, ndipo wakaandika ukiri wa mitume ama imani ya mitume. Tumeimba sana katika Sunday school na wengine katika madhehebu mbalimbali wameimba sana, hususan Roman Catholic, Anglican na Lutheran na mengine, na hata makanisa ya Kipentekoste. Na imani ya mitume ni imani ya kanisa, sio imani ya dhehebu fulani. Inahitaji kuimbwa na kujulikana na mtu yeyote. Haleluya. Mstari wa kwanza katika ukiri wa mitume unasema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Wapendwa, tunamwamini nani? Tunamwamini nani? Tunamwamini nani? Tunamwamini Mungu Baba Mwenyezi. Hapa ndipo panapotofautiana kati yetu na wengine na dini nyingine, kwamba sisi tunamwamini nani? Maana mara nyingi imetokea hoja, watu wanasema Mungu wenu ni kama Mungu wetu, kwa hiyo hata mimi nikiwa huku ni sawa tu, na mimi wewe ukiwa kule ni sawa tu. Kwa hiyo mtu anaweza akashawishiwa kaenda Uislamu kwa Kwa sababu unaambiwa Mungu ni yule yule. Lakini Mkristo wa kweli anayemjua Mungu, anayemwabudu, atamuuliza maswali. Huyo mtu anasema Mungu wenu ni yule yule. Haleluya. Mungu wetu kwanza nikasema ni lazima awe ni yule anayetajwa katika Biblia yenye vitabu 66 na sio iliyoongezwa wala iliyopunguzwa. Cha kwanza, kama mtu anakuambia mnaabudu Mungu mmoja, lazima huyo Mungu awe anatajwa katika Biblia yenye vitabu 66, yani 39 Agano la Kale na 27 Agano Jipya. Ukimkuta hayupo huyo, weka question mark, huyo Mungu hapana, bado hajajitosheleza. Sawa sawa. Lazima awe ni Mungu anayetamka katika ukiri wa mitume ama imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi. Sio Mungu tu. Kuna Mungu ana jina moja tu, S R, si ndio? Kuna Mungu ana jina moja S, mwingine ni R, mwingine ni F, mwingine ni D. Sisi Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu Baba Mwenyezi. Alafu sifa nyingine ambayo iko juu ya Mungu wote ni muumba mbingu na nini wapendwa, na nchi. Huyu Mungu ndiye aliyekuumba wewe, akaumba baba yako, babu yako, bibi yako na watu wengine na vitu vyote unavyovishangaa. Mungu huyu ameviumba. Huyu ndio unayemwamini wewe, huyu ndio unayemwabudu wewe. Haleluya. Tukasema tunaposema na muamini maana yake nini? Maana yake tukasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia hoja kwa neno la Kristo, lakini imani ni hakika ya mambo yafanyaje? Yatarajiwayo, na ni bayana ya mambo yasiyofanyaje? Yasionekana. Lakini kwa lugha nyepesi tukasema nini maana ya kusema mimi namwamini Mungu? Maana yake nini? Maana yake kwamba nimejikabidhi kwake, amenikaribisha, nimekubali kusogea na nimejikabidhi kwake. Kwa hiyo ninamtumainia, ninaishi kwa ajili ya yeye na nimejiachilia kwake, ninamtumikia yeye na yeye, na juu yake hakuna mwingine, chini yake hakuna mwingine, na mimi nimesharidhika, sina mahali pa kwenda. Ndio maana namwamini Mungu Baba Mwenyezi. Neno Mwenyezi lina maana mwenye nguvu kuliko miungu wote, mwenye uwezo kuliko miungu wote, aliye juu kuliko kila kitu. Haleluya. Ndio maana nikasema wale mmefika hapa mna mahitaji. Sisi hapa tunamwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nini na nchi. Sasa kama Mungu aliumba mbingu na nchi, anaweza kurekebisha jicho la mtu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anaweza kufuta mkosi. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anaweza kuondoa laana. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anaweza kubariki na anaweza kuponya. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Lazima nataka nikujengee msingi ujue Mungu naye mwamini ni nani. Watu wasikubabaishe kwamba Mungu wenu na wa kwetu ni sawa. Hapana. Mwambie kama Mungu wenu katika Biblia inamtaja Mungu kwa jina hili, anaitwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mtu atakwambia mnamwabudu Mungu sawa, mwambie Mungu wenu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Akishituka mwambie wewe Mungu wako na wa kwangu ni tofauti. Samu ni nani? Wewe unaanza kuzungumza na Mungu aliyepasua bahari ya Shamu. Mungu aliyepasua bahari ya Shamu, mpendwa, akikutokea hapa unakuja. Tegemee nini baada ya kuwa nimezungumza naye? Ama akija kunisaidia kwa hao watu walionionea, aje na sura ipi? Atakuja na sura ya tabasamu ama atakuja na sura ya namna gani? Wewe wamekudhulumu haki yako, alafu nataka unaenda kumleta Samia ambaye yuko kwenye kitchen party. Yaani ana ile sura ya kitchen party, lakini wewe umedhulumiwa. Haitatokea. Haitawezekana. Mpige Yesu makofi. Mwambie mwenzako namsikiliza mchungaji. Mwambie mwenzako namsikiliza mchungaji. Haleluya. Na kutomjua Mungu huwezi pia ukawa shahidi. Aliwaambia kaeni hapa mkijazwa Roho Mtakatifu mtakuwa shahidi wangu. Sasa Wakristo tunaishi maisha ya kutetea imani. Tunatetea imani kwa jinsi tunavyoishi. Tunatetea imani pia tunapokutana na watu. Wanasema hapana, unaabudu nini? Mwambie namwabudu Mungu. Bwana tusaidie sana. Namwamini Mungu Mwenyezi, muumba mbingu. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nini? Kama unamwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu Na nchi. Mitume waliweka ukiri wa Mungu, wakaweka ukiri wa Roho wa Yesu, wakaweka ukiri wa Roho Mtakatifu, wakaweka ukiri wa kanisa, wakaweka ukiri wa wafufuo wa wafu, ondoleo la dhambi, maisha milele. Sasa nikasema leo tutaangalia moja ya yale majina 16 katika Biblia. Tutaangalia jina moja. Amen. Kwa sababu hatuwezi kuyamaliza yote, lakini tutaendelea kuchambua jina moja baada ya jingine. Ili unaposema jina lako lina nguvu Bwana, ujue lina nguvu kweli, na wapi limethibitisha hizo nguvu. Haleluya. Sasa tuna Mungu wanamwita Eli. Waisraeli walimwita Eli, Kiebrania aliitwa Eli, E L, Eli, E L, E L, aliitwa Mungu, lakini Eli. Wao wakitaja walimwita Eli. Sisi Biblia yetu imeandikwa Mungu Bwana. Ukisoma Biblia yako yote utakuta pameandikwa Mungu ama Bwana. Kwa nini Bwana? Kwa nini Mungu? Wanajaribu kutofautisha kulingana na sifa ya mazingira yanayotajwa. Bwana tusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Neno Eli ni jina lenye asili ya Kiebrania. Halo, linaloonesha umoja, ambalo lilitumika kutaja Mungu ni mmoja. Mungu ni wawili. Mungu ni wangapi? Mungu ni huyu. Mungu ni huyu. Mungu ni mmoja. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unaposema Mungu ana nguvu, ana mamlaka, unapoenda kwa ajili ya utetezi, kuna wakati unaenda kwa Mungu kama nafsi moja, na kuna wakati unaweza unaenda kwa Mungu kama nafsi tatu, kwa maana ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni jina Eli lilisimama kumaanisha Mungu mmoja. Na ndio maana tunasema namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Hapa huyu anayetajwa hapa ni Eli. Piga Yesu makofi. Nataka ujue kutetea imani yako. Nataka uwe imara katika imani ya Kikristo. Nataka kukutana na pepo ujue unachomoa kwenye toolbox yako unachukua nini. Haleluya. Utatumia power ya Mungu yupi? Haleluya. Yule mwenye uponyaji, ama yule mwenye nguvu, ama yule wa neema, ama yule anayesamehe, ama anayebariki. Utatumia jina la Mungu kulingana na mazingira. Haleluya. Bwana Yesu, na jambo linahitaji ingilie kasi ya hatari. Lazima utafute Yesu yule aliyepindua meza pale hekaluni, si ndio? Yeye. Unafikiri alikuwa anatabasamu hiyo wakati? Ilikuwa imejaa, imevyuma. Mmoja. Mungu mmoja, haleluya. Ambaye Waisraeli walimuita nani? Huyu ni muumba mbingu na nini na nchi. Huyu ni Mungu aliye juu sana. Huyu ni Mungu wa kipekee. Waisraeli walipotumia Eli walimaanisha ni Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nini? Mungu mwenye nguvu. Waingereza wanaita mighty God, the mighty God. Mungu mwenye nguvu. Mpendwa, jicho inaweza ikachomoa roho, unaweza ukavunjwa mguu. Akiitwa huyu Mungu mwenye nguvu sio mchezo. Uisraeli akakwambia naenda kukunja magoti na piga naomba kwa Eli, lazima ujue hapa kinaenda kueleweka. Mungu anayeitwa hapa sio yule mwenye rehema tena. Kutomjua Mungu wakati mwingine tunashindwa tumwambie nini kulingana na mazingira tulionayo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Eli aliitwa ni Mungu mwenye nguvu. Unajua watu wenye nguvu. Unajua watu wenye nguvu. Wapendwa, wangapi mshawahi kuona mtu mwenye nguvu? Neno hili linamaanisha Mungu mwenye nguvu, Mungu aliye imara na Mungu wa kipekee. Angalia Mungu unayemwabudu Anakuambia wewe Mungu wako ni sawa na wakwetu. Ambia wewe Mungu wangu wewe sio sawa na wakwenu. Kwanza mimi nina Mungu mwenye nguvu. Yaani anabadilika kulingana na mazingira. Kama kuna tukio la msaada, haji kama goigoi. Mungu aliyepasua bahari ya Shamu hakuja kama Mungu dhaifu. Alikuja kama Mungu mwenye kisasi, Mungu mwenye hasira. Unapoambiwa Mungu mwenye nguvu, imara na wa kipekee, huyu sio Mungu wa kawaida. Huyu sio Mungu wa nini? Huyu sio Mungu wa nini? Huyu sio Mungu wa kawaida. Kule Marekani kuna ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana
Katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu.
wewe. Haleluya! Vijana, Mungu Mwenyezi afanyeje? Wamama wa Yesu, Mungu Mwenyezi awaonekanie. Mungu Mwenyezi akawe mtetezi wenu, akawe msaada wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila aliyekushikia madawa, Mungu Mwenyezi akatengue kwa jina la Yesu aliye hai. Maana yeye hazuiliwi na majini, hazuiliwi na mashetani, hazuiliwi na kila namna. Haleluya. Unamtaka Mungu Mwenyezi asimame mahali pake. Ya Isaka anamwambia Yakobo, Mungu Mwenyezi akubariki. Haleluya. Kanuni za baraka lazima uwepo mtu anayekutamkia. Unamwona Isaka anamwambia Yakobo, Mungu Mwenyezi akubariki. Ambarikije? Anasema mbarikije? Napenda huyu Mungu huwa havumilii dhuluma, ni mwenye haki kabisa, lakini pia huyo huyo Mungu huwa anaamuru baraka zimpate mtu mahali popote alipo, ili mradi amekuwa mwenye haki, ameufurahia moyo wa Mungu na Mungu ameona ni kibali. Haleluya. Unamwambia Mungu, kwa nini nalala njaa wakati kuna mbwa zinashiba? Si kuna mbwa zinakula majalalani, unakuta tena imeshiba na imejilalia jalalani. Kama Mungu anaweza akalisha mbwa, anasema tuangalie ndege wa wapi? Wangani. Sasa wewe mtu wa Mungu uko mahali hapo, unamcha Mungu, unamtumikia, unamwimbia, Bwana apewe sifa. Umekuwa mwaminifu katika mambo yote. Kwa nini huyu Mungu Mwenyezi asikubariki mpendwa? Nataka Mungu Mwenyezi akubariki. Haleluya. Mama yangu, Mungu aifungue biashara yako, akupe kibali Kigoma. Kila tajiri utakayesimama mbele yake awe tayari kununua mzigo wako. Haleluya. Haleluya. Mdoi, Mungu Mwenyezi abariki kazi ya mikono yako pale. Kiwanda chako kijulikane Kigoma na sio Kigoma tu, Tanzania na sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na sio Afrika tu, Mashariki na Afrika yote, ukitaka ujumulishe na dunia yote. Mungu Mwenyezi Bwana. Mimi na Mungu Mwenyezi, mimi napata baraka za kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Na Mungu Mwenyezi akikupa baraka zake, yeye ndio anazilinda. Yeye ndio baraka zinazotoka kwa Eli zinalindwa na Eli mwenyewe. Unajua hili ni bouncer, eh? Unajua ni jabari, eh? Unajua huyu Mungu ni hatari, eh? Nakwambia ni hatari. Nikamwona jamaa mmoja kashapiga nondo, yani huku ni mwembamba, kuanzia hapa anaanza kufumuka, kifua kimpendwa kimejaa, alafu anatembea hivi. Sasa huyu ni binadamu. Najaribu kuimagine huyu Mungu wetu Mwenyezi, mwenye nguvu, imara, jabari, jemedari, jitu la vita, hajawahi kushindwa hata vita moja. Amepigana vita miaka dahari. Hapakuwaga na vita ngumu kama vita ya shetani na Mungu kule mbinguni. Lakini shetani theluthi moja malaika wanamuunga, na yeye mwenyewe shetani naye ni bouncer, lakini Bwana alimshusha chini ili kuprove yeye ni nani. Sasa unakuta eti polisi anakupiga mkwala. Polisi anakupigaje mkwala? Una Mungu Mwenyezi. Mungu ana polisi. Haki ya Mungu, unaweza ukaomba maombi yako ya dakika 5 tu usiku wa manane ukapiga ya Mungu Mwenyezi, nataka ukomeshe hiyo. Kesho watakwambia kwamba ana ajali. Kesho watakwambia kwamba Mungu amemhamisha. Kesho watakwambia kwamba anapigwa stroke. Kesho watakwambia kwamba ameparalyze. Kesho watakwambia kwamba ameamua kuiacha hiyo kesi. Kuna kesi watu wanazishika, wanaambizana hii iache hii.
Iache, maana italeta shida, italeta kasheshe hii. Ilishashindikana. Wakati mwingine wa Kristo fika mahali tusimame kwa mamlaka. Haleluya. Lakini hatuwezi kusimama kwa mamlaka kwa sababu Mungu kwanza tulionaye ni nani? Ni Mungu Shalom, wa amani huyu. Mungu wa unaomba Mungu Jehova ile, yani Jehova atatoa. Aliyempaka Musa, aliyempaka nani? Ibrahim, akampa mwana kondoo ili asimchinje mtoto wake Isaka. Sasa ndio unamuomba wewe wakati wa shida, wakati wa vita. Ili tunamuomba wakati wa uhaba, umeishiwa. Unasema nataka Jehova ile. Uko wapi? Mimi nahitaji mtaji. Nataka nifanye biashara. Naona biashara yangu haiendi vizuri. Jehova ile uko wapi? Bwana atatoa. Isaka anauliza, mbona tunaenda, mbona tunasafiri kwenda Kampala? Mtaji uko wapi? Bwana atatoa. Bwana tusituonee. Watu tusione sisi ni dhaifu. Watu tusione sisi ni wakupigwa mkono tukakupigika. Sisi tunamwamini Mungu aliye hai. Amen. Hebu niangalizie Yakobo sasa. Isaka anamwambia Yakobo maneno yale, anamtabiria maneno yale. Angalia sasa yale maneno Mungu akiambiwa huwa anatokeza kama alivyoambiwa. 35 Mwanzo mstari wa 9 mpaka 12 tunasoma hapo. Ukimwambia Mungu, Mungu anatokea.
Mwanzo 35:9. Mungu akamtokea Yakobo tena.
Mungu akamtokea Yakobo tena baada ya Isaka kuwa alishamtabiria zile baraka. Kuanzia leo wewe hutaitwa Yakobo, maana Yakobo ni jina baya. Wewe Yakobo maana yake ni mshika kisigino. Wewe utashika za nyuma nyuma? Hapana. Wewe unatakiwa uwe mtu uliyepambana na Mungu, umeshindana na Mungu na umeshinda.
Amen.
Unajua nini maana ya kupambana na Mungu? Yaani unapimwa na Mungu katika viwango vyote. Mungu amekuletea mabinti, amekuletea wanaume, amekuletea rushwa, amekuletea nini? Anakupima, unapambana naye, akisha kuthibitisha ya kwamba wewe unaweza kustahimili kila ambapo unahitaji kutikiswa, umesimama imara, anasema huitwi tena Yakobo wewe. Kwa jina lako. Tuendelee.
Akamwita jina lake Israeli.
Kwanza siku ile Mungu akampa jina jipya, akamwambia futa kwenye hicho kitabu. Mambo mema na mafanikio kufuata mahali unapokwenda.
Amen.
Unapoingia kwenye biashara yako lazima useme ameingia boss katika biashara yake. Haleluya. Mwambie Mungu nakushukuru kunifanya mimi boss mahali hapa. Hata kama ni ndogo, kuna watu mnadharau biashara zenu. Hata kwa sababu ni ndogo, tena unakuna iuze, unajificha, unajidanganya. Mwamini Mungu, tumainie Mungu. Yesu anambia mtumaini Mungu, mwamini Mungu. Anasema jambo gani linalonishinda mimi? Mungu anajinadi. Kwa nini anajinadi? Maana yeye anaitwa ni mwenye nguvu. Nani anaweza kumkabili mwenye nguvu? Ni jabali hili. Tumemwona Omaga kaua wengi, au huyo ni Omaga. Mungu hana hesabu. Amen.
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 Mungu ni mbabe kwa wababe na ni mwaminifu kwa waaminifu, ni mwenye haki kwa wenye haki, ni wa neema kwa wanaomlilia, wanaomtafuta, wanaokuonea wote. Wewe wapange mistari, warudi nyuma, watakiona cha moto. Haleluya.
Amen.
Watakiona. Tunasikia kesi zinaunguruma mahakamani kwa sababu kuna mtu mmoja anakuwa ameonea watu, ameonea watu, ameonea watu. Anafikiri wengine alioonea ni watu wa Mungu, wapiga magoti, wanaomba, wanalia hawa. Alafu Mungu anakuja anasema, nimeshakwambia Mungu huwa havumilii. Watu wanaojaza jeuri, dhuluma huwa havumilii. Kuna wakati huwa anafika anajibu. Tunajua tuna kiongozi mmoja anakabiliwa na kesi inaweza ikampeleka miaka 200 au 100 na kitu. Sasa ukikabiliwa na makosa kama haya, kuna watu walikutana nao, wengine waombaji wanalia, wanahuzunika. Nataka nikwambie, Mungu wetu huwa anakomandi baraka na Mungu huwa analipiza kisasi. Ili mradi ujue unaomba Mungu wa namna gani. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Unakuta mtu amekufanya mtaa mzima ulali, usinzii. Ni yeye ni nani? Wote tumeumbwa na Mungu. Ah, acha basi. Acha basi. Wote tumeumbwa na nani? Na kwake tutarejea, si tu mali yake. Na sote tunaweza tukaomba Mungu akatusikia. Kwa nini mtu akutese? Kwa nini mtu akuhangaishe? Kwa nini mtu akufanye wewe sasa uwe huna makao maalum? Alikomea Kaini alifanywa kuwa na makao maalum kwa sababu alikuwa na hatia. Mungu alimwambia kwamba ukitenda vema, angalia dhambi. Kaini.
Nisamehe, nimekosea. Biblia inasema umenipa adhabu kubwa, nipunguzie basi. Watu wakiniona wataniua. Yaani adhabu ameshaipokea, ameikubali. Kuna wakati unakubali hali inayokukuta unakubaliana nayo. Unasema basi imeshakuwa.
Kaongezeke.
Uzidi ukaongezeke.
Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako,
Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako mpendwa, na wafalme watatoka kwako.
na wafalme watatoka viunoni mwako.
Maana yake ni nini? Hapo Mungu anamsimika ukawe na familia, ukawe na uzao, ukawe na mafanikio, ukawe na makao. Lazima umwambie, lazima Mungu afike ajitambulishe, mimi ni Mungu mwenyezi na mimi nime rule out, nimetawala, nimetoa tamko leo, ukaongezeke, ukawe na uzao, wafalme watoke kwako na wewe ukawe mbarikiwa. Sasa kama Mungu mwenyezi akishatoa, nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Kuna watu mnasema mimi siwezi kumtumikia Mungu, natoka mbali. Wewe Mungu hajakukunjaga tu. Hajakukunjaga. Yeye ndiye anaitwa Mwenyezi. Kuna watu wamesoma shule wanatembea kutoka hapa na Kidahwe, anaenda na anarudi. Wewe unatoka wapi kuja kuimba tu kwaya hapa inakuwa shida. Hujawahi kukutana Mungu Mwenyezi. Hii ngoma Mungu Mwenyezi ikikutokea wewe mwenyewe utakubali sheria. Unatoka Kibirizi hapo unasema ni mbali. Amka saa ngapi? Watu wanaamka saa 11. Kitu kisha kwa moyoni kiingia. Mungu akiingia akisema na wewe. Sasa anasema na huyu bwana. Kitamko kwako Mungu huwa analithibitisha. Iwe ni kwenye ndoto, iwe ni kwa neno, iwe ni kwa utasikia kwenye nafsi yako Mungu anasema na wewe, ama live live jambo litatokea, litathibitika. Mungu ni Mwenyezi. Nimeshasema Mungu wetu Mwenyezi, sifa yake ya pili huwa akiamuru baraka na huwa anazilinda mwenyewe. Hakuna mwingine atakayekuja kuzipokonya, hayupo. Akikubariki ameshakubariki. Akikutangaza wewe ni president, hakuna atakayefuta hiyo. Haleluya. Akisha kutangaza wewe ni nabii, ni nabii kweli. Akikutangaza ni mwinjilisti, ni mwinjilisti. Akikutangaza wewe ni mchungaji, mchungaji kweli. Haleluya. Akisema mahali hapo utafanya biashara, utafanya. Amen. Huyu ni Mungu nani? Mwenyezi. Mungu. Hapa mnaenda kuvuka Yordan
Uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa
ili uende ukamiliki mataifa makubwa na yenye nguvu kushinda wewe.
na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Waanaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki?
Miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki unaowajua, ambao umesikia habari zao tangu zamani. Nani awezaye kusimama mbele ya hawa watu? Watu walio na madaraka, watu walio na pesa, watu walio na masifa na heshima kubwa. Anasema sasa mtaingia na mtamiliki, mtatawala na watajua, watasikia, lakini mimi nitawaondoa. Sasa anasemaje?
Basi jua siku hii ya leo
Lakini hayo yatatokea kwa sababu gani?
kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako
Mimi Mungu wako ndiye nitakayetangulia kuvuka mbele yako.
kama moto uteketezao, atawaangamiza.
Alikuwa ni Mungu mwenye utani hapa? Hakuna. Mungu anayezungumza hapa ni Mungu wa vita. Ni Mungu asiyesikiliza la mtu. Oh, mimi nimejenga hapa, nimekwepa hapa miaka una jeki. Ulishakanyagwa mdomo, umeshaenda. Anaambia hama. Ukiona mwenzako amepigwa buti akaruka juu, ila anakuja kutoa hivi, wewe ulishabeba mabeseni, ulishafika kule. Mungu kawaingiza hawa watu kwa mtutu, kwa nguvu. Lakini hapa anajaribu kuchambua CV yake. Yeye ni Mungu Mwenyezi. Akiamua kumpa mtu baraka huwa anampa. Kuna nini, kuna nini, haijalishi. Watake wasitake, baraka ya Bwana itakapoamuliwa itakuja kwako. Haleluya. Wapinge wasipinge, kiwanja unacho, nyumba unayo, Baraka unayo, mji unao, kila kitu ambacho Bwana amekusudia utakipata, ili mradi uwe mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Yoshua anawaambia watu, Yoshua anawaambiaje watu? Soma Yoshua 3:10. Yoshua anawaambiaje wale watu? Yoshua anasema nini na hawa watu?
Yoshua 3:10. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yetu.
Yoshua akasema, mtajua Mungu aliye hai yu kati yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo mtajua Mungu aliye hai yu kati yetu. Mungu anapojifunua akijitokeza, wewe utajua. Mwaka huu utajua Mungu aliye hai yupo.
Amen.
Mungu mwenye nguvu yupo. Mungu mwenye uwezo yupo. Anaweza akaponya magonjwa, anaweza akaondoa uchawi, anaweza akafuta wote maadui zako. Mungu huyo yupo. Hajafa, hajazeeka, hajafilisika, wala hawajamdhoofisha nguvu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huyu Mungu wa Yoshua, Yoshua anajidaia, anawaambia kwa jambo hili mtajua. Sasa mpaka unamjua huyu Mungu vizuri, unaweza ukamwelezea kama alivyomuelezea Yoshua. Mpaka unamjua vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Paulo akiwa amekusudia na amemwelewa sana Mungu kwa viwango vya juu, anaongea maneno mazuri sana katika Rumi 8:31. Naomba tusome pale tumalize. Amen. Na acha sifa ya mwisho ya Mungu huyu inasema Mungu hawezi kuvumilia mateso ya mwenye haki. Naona muda unaniacha, watu wanataka kwenda kwa nyumba. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mungu hawezi kuvumilia mateso ya mwenye haki hata kidogo. Eti yani akuone unaumwa, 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 wanakuombea, wanakuombea, huponi. Umedhulumiwa, umedhulumiwa. Mungu hana huo uvumilivu. Kawaulize wana wa Israeli, Mungu anamtokea Musa anamwambia, nimesikia kilio cha watoto wangu, nimekuja nikawaokoe. Mimi ni mwenye Mwenyezi mwenyewe, nimeshuka. Kuna wakati mpendwa, Mungu anashuka mzima mzima, akishaona umelia sana, anajifunua kwako kwa njia usiyojua. Mungu hana uwezo wa kuvumilia machozi ya mwenye haki yamwagike. Unaweza ukalia miaka 3, miaka 4, miaka 5, hawezi kuvumilia. Nimesema Mungu avumilie uovu, kuna siku atahukumu, lakini Mungu anaamuru baraka kwa nguvu, iwe zimeshikiliwa na nani, zitatoka zitakujilia. Lakini tatu, Mungu hawezi kuvumilia mateso ya mwenye haki. Hanaga huo uvumilivu. Anasema kila anapoonekana mtu ameonewa, huwa anashuka anajibu. Huwa anashuka anafanyaje?
Anajibu.
Anajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu anasema mwaminini Mungu. Yeremia anauliza jambo gani la kumshinda Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samueli wa pili mtaandika, mtasoma Samueli wa pili 22, 31 na 32. Yote haya anataja ni Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Utasoma Nehemia 1:5 itakwambia yote ni Mungu Mwenyezi na hajawahi kuvumilia. Watu wakilia hajawahi kuvumilia. Utasoma Nehemia 9:32 pia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Naomba nisomee Nehemia 1:5 alafu twende tumalize na Rumi. Nehemia 1:5. Mungu hana uwezo wa kuvumilia. Ikiwa umeumwa sana, umeteseka sana, umekimbia sana, umekuwa kama Daudi ambaye alikosa hata makao. Daudi akawa mtu wa maporini. Hatimaye Mungu alisema mwisho wa Daudi kukimbia, na sio tu kukimbia, na kurudisha, na utakuwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Nehemia 1:5 tayari.
Nehemia 1:5. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni,
Nikasema nakusihi ee Bwana. Angalia huyu anayempamba Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, Mungu anayetimiza.
Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake.
Wewe ishi hapo, sisi ya kwetu ni Mungu mkuu na Mungu mwenye kutisha anayetimiza agano. Haleluya.
Amen.
Nehemia aliomba ili watu Israeli watoke utumwani, ilimbidi amtaje Mungu Eli.
Sifa za kumtoa kwenye utumwa ule. Je, unamwomba nani? Unapomwomba unamwomba nani? Wakati unaomba kwenye mind yako una address kwa Mungu wa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekuambia kuna majina 16 na tutayapitia moja baada ya nyingine. Nataka ujue Mungu, ukiomba una uhakika unasema na Mungu mwenye sifa ipi na aje afanye kitu gani. Haleluya.
Amen.
Rumi 8:31 nisomee pale wakati tunahitimisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Rumi 8:31.
Neno la Mungu nasema,
Wewe ukitaka kusoma utaenda mpaka 39, lakini mimi nachukua mstari mmoja tu kwa sababu ya muda wetu.
basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini sasa juu ya hayo mambo matatu ya Mungu wetu? Kwamba havumilii uovu ama dhuluma, kwamba anaweza kamuru baraka, lakini Mungu huyu hawezi kunyamaza akimwona mwenye haki analia. Tuseme nini sasa?
Mungu akiwapo upande wetu,
Kama huyo Mungu Mwenyezi akiwa upande wetu,
ni nani aliye juu yetu?
nani atakuwa juu yetu wapendwa? Nani? Nani? Hebu niongezee 38 na 39. Nani huyo? Nani Mungu akiwa juu yetu atakayesimama kinyume netu na afanikiwe? Nani? Tumwogope nani? Polisi, njaa, korona, magonjwa, umaskini, mafuriko, tetemeko la ardhi, volkano kutoka Kongo. Tuogope nani? Tuogope nani wapendwa?
Mstari wa 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu.
Nimekwisha kujua wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka yaliyopo na yale yatakayofuata, wenye uweza wote, walio juu ama chini, kiumbe chochote kile hakina uwezo kututenga na upendo wa Bwana, hakinaweza kutuondosha kwenye nguvu ya Bwana, maana Mungu tuliye naye ni mwenyezi.
Amen.
Mpendwa, unapomjua Mungu unayemwabudu, ukipiga magoti ukalia mbele zake, wakati mwingine unamwambia Mungu, naona kama uko hapa naongea na wewe sasa, mimi amenifika shingoni, nimesoma sifa zako hizi. Je, itatokea? Itawezekana? Kama Undertaker amejulikana kwa kupiga wengi, Bwana wetu ni zaidi. Mungu atakutetea katika mapito yako, Mungu akuonekanie katika maombi yako, Mungu akujibu katika msiba yako, Mungu akuonekanie katika mapito yako, Mungu akuonekanie mahali unapopungukiwa, yeye anayeamuru baraka asiamuru. Haleluya! Piga Yesu makofi, haleluya. Naomba usimame hapo ulipo. Wangapi mnajua Mungu mnayemwabudu sasa? Tukisema sasa, naomba niwaulize kitu kimoja. Naomba niwaulize kitu kimoja. Toa. Kanisa mpo? Kanisa mpo? Sura ya Mungu unayemuomba, sura ya Mungu unayemwabudu, sura ya Mungu unayemwambia hitaji lako, ndiyo itakayoamua mwitikio wako. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Sura ya Mungu unayemuomba, unayemwabudu, unayemuomba jambo lolote, ndiyo hiyo sura itakayoamua wewe uitikieje kwa huyo Mungu. Kama Mungu unayemuomba ni jabari, ni jitu fulani lenye nguvu, naona kabisa Mungu wangu ana nguvu, ni bouncer. Hivi wewe utakaa kwenye bouncer umenyoka hivi? Utanyoka au utanyoka? Wapendwa, uko kwenye bouncer afu unaliomba, utanyoka hivi? Utafanyaje? Lazima tutakuona unashuka chini mpaka na kichwa chini. Kwa hiyo unapomwona mtu anaabudu anashuka mpaka chini, anaona ni Mungu aina yupi anayesema naye huo wakati. Lakini kama Mungu ni handsome fulani hivi, kwanza unacheki tu, unakuwa Baba, ninakushukuru wewe ni Mungu wa neema, Mungu unayeletaka sato na samaki na mihogo na mikebuka. Asante sana Bwana. Ninakushukuru. Hapa tunaiona sura ya huyo Mungu unayeomba ni wa namna gani. Kwa inategemea na uzito wa hitaji ulionalo. Mwitikio wa mwanadamu kwa Mungu inategemea ana picha ya Mungu wa namna gani anayemwomba. Ni mwenye mamlaka ama ni wa kawaida kawaida? Ndio utamuona hata unyenyekevu wake, utulivu wake, jinsi anavyomfuata Mungu na jinsi anavyojihusisha na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo ninataka Mungu Mwenyezi awabariki, nataka leo tukamwombe Mungu Mwenyezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako tunapoenda kwa Mungu Mwenyezi. Sisi tunaomba tupe wimbo. Tuko mbele ya Mungu Mwenyezi.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaye.
unayeweza. Wewe ni Mungu
Hebu imba kwa kumaanisha huyu Mungu yuko hapa sasa. Nimezisema sana sifa zake, yuko hapa. Mungu anayebariki, Mungu anayeweza, Mungu anayeinua, Mungu anayeponya, Mungu anayesamehe, Mungu ambaye atakufuta machozi mama yangu na baba yangu na mtu wa Mungu uliyoko mahali hapa.
unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu, ni Mungu unayeweza.
Mungu
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu, ni Mungu.
unaweza, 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 unaweza. Hebu mtazame Mungu uliyesimama mbele yako. Hebu muone Mungu aliyesimama mbele yako. Hebu angalia hitaji ulionalo na huyo Mungu aliyesimama mbele yako. Huyo Mungu wetu ni wa ajabu kiasi gani? Mungu mwenye nguvu. Hey, mimi sina mashaka. Hakika mimi sina mashaka. Sina mashaka na huyu Mungu wangu. Maana ninamjua ni Mungu wa kipekee. Angalia
Unaweza.
unaweza, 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 unaweza,
Bwana unaweza, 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 unaweza.
unaweza, unaweza.
Bwana waokoa.
Ni Mungu Eli, ni Mungu mwenye uweza, wewe Mungu mwenye nguvu. Baba, tunakuja mbele zako, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu. Nehemia nakuita wewe ni Mungu mkuu mwenye kuogofya. Wewe ni Baba, watu wako tuko hapa. Kuna watu wako hapa Bwana, wanahitaji msaada wako, wanahitaji ukuu wako, wanahitaji nguvu yako, wanahitaji utukufu wako. Wengine wameangalia magonjwa, wameona ni kama hayatoki. Wengine wameona maisha wanayopitia ni ya kwao. Wewe ni yule Mungu uliyemwambia Nuhu ya kwamba mwisho wa wenye mwili umefika, mwisho wa wenye mwili umefika, mwisho wa wenye mwili umefika, mwisho wa wenye mwili umefika. Ukasimama ukahukumu. Wengine ni wagonjwa wako hapa, hautavumilia watu wako wateswe, watu wako wadhoofishwe, watu wako wahangaishwe, watu wako wanyang'anywe na rikopo shakarabobo rikopopopopopo rikoposikepo ri o o si o ri rikopo ri o ri si o ri o ri si o ri i o o si ri o ri i o ri si Hata lini Bwana, hata lini Jehova utaacha watu hawa Bwana wapate kuteseka? Hata lini utawaacha watu hawa waonewe? Hata lini utanyamaza? Hata lini Bwana utiko baba shatariba rike baba seke baba shapo seke baba riho li shi ro li ro li u li u le she li ho li ho hu rika pa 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 riko po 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 pa pa se pa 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 ria pa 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 se pa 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 rika ba ba saka shatareba riba ba shaka baba. Maombi ya mwenye haki, Bwana yuko hapa anajibu maombi. Bwana anajibu maombi. Bwana anasikia. Pandisha maombi yako kwa Bwana, mwambie mtaje yeye ni Mungu anayeogofya. Wamekutesa, yatosha, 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 nasema yatosha. Bwana akufute machozi sasa. Bwana akutokee, Bwana akutokee kama alivyomtokea Yakobo, kama alivyomtokea Isaka. Bwana akutokee kama alivyomtokea Ibrahimu. Bwana akutokee, Bwana akutokee wewe mama, Bwana akutokee wewe dada, wewe baba. Bwana akuonekanie, aionekanie nyumba yako, ndoa yako, katika jina la Yesu. Mbaraka wa Bwana alioamuru kujilie, ukujilie, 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 maana unatoka kwa Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, Mungu aliye juu, anayeogofya, mwenye kutisha, mwenye kutisha. Watu hawa Bwana uliyenipatia Jehova, katika misiba yao ninafuta, ninaangamiza, ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaondoa katika jina la Yesu, ninafuta mateso yote, mateso, mateso, ninafuta laana, laana, uchawi, uchawi, kila mizimu iliyosimama kinyume na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, kwa jina la Yesu likatawale, likatawale kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, yes, endelea kumwambia Baba, endelea kusema na Mungu wetu. Mungu wako yuko hapa. Mungu anayetisha yuko hapa. Mungu anayeogopesha yuko hapa. Mungu anayetawala yuko hapa. Mungu anayetengeneza milango ya kutoka yuko mahali hapa. Anasikia maombi ya mwenye haki, maombi ya mwenye haki, maombi ya mwenye haki, maombi ya mwenye haki yanapanda sasa. Maombi ya mwenye haki, maombi ya mwenye haki yanapanda sasa, ni kama manukato mbele za Bwana. Bwana, Bwana wangu yuko hapa, yuko hapa. Mchana wa leo, mchana wa leo, inatosha, inatosha, nasema inatosha, nasema inatosha, yatosha. Machozi uliolia yatosha, machozi uliolia yatosha, masononeko uliopitia yanatosha sasa, masimango ulioyapitia yatosha, yatosha, yatosha. Ninakuita jina jipya sasa, kama Mungu alivyomwita Yakobo. Sasa utaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mama mwenye nyumba ya amani, utaitwa baba mwenye nyumba ya amani, katika jina la Yesu, jina la Yesu. Tumbo lako litazaa heri sasa, uzao wa tumbo lako utakuwa heri sasa, utakuwa heri sasa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Ninakumilikisha vyote vilivyokutoroka, vyote vilivyokutoroka, vyote ulivyopoteza, vyote ulivyopoteza katika jina la Yesu. Shababa baba baba baba. Mungu yuko hapa. Huyo Mungu anayeogopesha yuko hapa. Huyo Mungu anayeogopesha yuko hapa. Mungu anayeogopesha yuko hapa. Mungu anayeponya magonjwa yuko hapa. Mungu anayejibu maombi yuko hapa. Natamka utazaa, utajifungua salama. Natamka biashara yako itainuka. Niletee huyo mama, niletee mgonjwa. Yes, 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 yes. Huyo Mungu yuko hapa. Leo ni operation. Huyo Mungu yuko hapa sasa. Huyo Mungu wetu yuko mahali hapa. This is our God. This is our God.
Down. Out of touch. Out. Out. Haya, mtoke kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu hai. Kila nguvu nimeisafisha. Kila nguvu ilikuwa na operate ndani yako. Kila nguvu, kila mzimu unarudi unakotoka, rudi unakotoka. Ikiwa ni uchawi, ikiwa ni uchawi, ikiwa umerogwa, ikiwa umetupiwa, popote ulikotoka, ninakurudisha ulikotoka. Katika madhabahu hii hawajawahi kusajili. Mahali hapa ni moto, mahali hapa ni moto, mahali hapa ni moto. Nafsi iliyoonewa, kila nafsi iliyotekwa, kila nafsi iliyotekwa, kila nafsi iliyotekwa, kila nafsi iliyotekwa. Shana, fire, fire, moto, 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 moto yako, moto yako, moto tu, moto. The mighty God, the mighty God, the mighty God, the leader. You are the leader. You are the leader. Nakukomboa kwa jina la Yesu. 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 Go. Fire! Moto! Fire! Moto! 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 Mwache, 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 mwache. Pepo hawezi kuwa na jeuri. Haya, rudi, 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 rudi hapa. Rudi hapa. Surrender, rudi, rudi, rudi hapa. Rudi hapa. Rudi. Rudi hapa. Hiyo mamlaka iliyoko ndani yako imeshakamatwa. Nguvu katika ulimwengu wa roho. Napokonya, napokonya uwezo wako na mamlaka. Fire. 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 Moto. Moto. Komboa kwa jina la Yesu. Na kukomboa kwa jina la Yesu. Komboa nafsi ilikofungwa. Nafsi ilikofungwa. Yo nafsi ilikofungwa. Kwa nafsi ilikofungwa. Yo nafsi ilikofungwa. Popote nafsi ilipofungwa, ninairejesha. Kivuli chako ninakirejesha. Kila kivuli kilichochukuliwa, kivuli kilichochukuliwa ninakirudisha. Kivuli chako kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho ninakirudisha, ninakirudisha, ninakirudisha. Moto, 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 moto miguuni, moto tumboni, moto mgongoni, moto, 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 moto tu, moto jake, moto jake, moto jake, moto tu, moto, moto, moto. Bwana akushughulikie, Bwana akushughulikie, Bwana akushughulikie, Bwana akushughulikie, Bwana akushughulikie. Bwana moto, moto jake, fire, moto jake, moto jake, moto jake, moto jake, moto, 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 moto. Unakombolewa, unakombolewa. Ukombozi, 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 ukombozi. Katika ulimwengu wa roho ninachomoa kila nafsi, kila jina lililotumika, kila manuizi yaliyotoka, kila manuizi yaliyotoka, manuizi majini, manuizi njia panda, manuizi mahali popote katika ulimwengu wa roho, naachilia, naachilia, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi. Unapigwa chini, ninapromosha, ninapromosha mamlaka yote, falme zote, ninapromosha katika mamlaka, kila falme ninapromosha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Napiga majina yote, natamka ukombozi.
Yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana, yanawezekana, alipo Bwana,
How to Jesus. Basi zote.
yanawezekana, alipo Bwana,
Basi zote.
Finyanga nafsi yako. Ninafuta miaka ya mateso, ninafuta majuto, ninafuta furaha iliyopotea, ninairejesha. Haya, achia. Kila mahali mlipofungua, kila kitu mlichotuma, kila mipango mliyoshizi juu yake, kila nyota mlioiba, who are you? Wena? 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 Wena nani? Zikaamuliwa kamba zote zikakatwa, nami ninaamuru kamba zote zikatwe kwa mtoto huyu. Ninakata uchawi wa Ilagala nzima, ikiwa ni uchawi umezikwa majini, ikiwa ni uchawi umezikwa mahali popote, ikiwa ni uchawi umezikwa njiani, nyuma ya nyumba, kwenye madaftari yake, kila manuizi yaliyofanywa kupitia madaftari yake, kwa jina la Yesu linalopita majina yote, Baba Yesu, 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 Baba Yesu. Naita ukombozi, naita uponyaji, naita ufahamu wake urejee. Ninaunguza kila kitu kilichotendeka na kilichofanyika katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya mtoto huyu kupoteza kumbukumbu, kuchanganyikiwa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu, unaponya, unatenda, unaishi, unaokoa. Asante kwa neema yako, asante kwa ukuu, asante kwa utukufu, asante kwa ukombozi. Mamlaka ya uponyaji iliyoshuka, nimeachilia uponyaji ndani ya binti huyu. Jina lako linalopita majina yote ikatamalaki na kutangulia katika ulimwengu. Basi Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Muda wetu umeenda. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Dada, naomba usiondoke. Naomba tuonane. Nani huyu? Yuko wapi huyu? Huyu. Usiondoke sawa? Naomba tuonane. Naomba nyosha mkono wako. Mtakatifu Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenyezi, Mungu wetu mtenda maajabu, Mungu wetu tunajivunia kuwa na wewe usiku na mchana. Nakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya watu wako. Tunapotawanyika kutoka mahali pa Bwana Mungu, onekana nasi, tembea na watu wako, wabariki, waonekanie, wafunike kwa ulinzi mkuu na neema kuu na uwezo mkuu na nguvu kuu. Mahali popote watakapopita watoto wako wapite kama wafalme, asiwepo atakayezuia maisha yao na makusudi yako kutokea katika maisha yao, katika biashara zao, katika nyumba zao, kwa watoto, kwenye ndoa na mahali popote Bwana, neema yako ikatande kama mwamvuli wako Bwana Yesu Kristo mfalme, ukaonekane usiku na mchana, ukaonekane asubuhi na jioni, ukaonekane adhuhuri, ukaonekane majira yote, na kila atakayekuomba Bwana umwitikie na umuonekanie, na kila atakayekutafuta Bwana uso wako akauone. Ninakushukuru Mungu kwa sababu malaika watapanda na kushuka katika nyumba zao, na chochote watakaotumia, iwe ni chakula, iwe ni hewa, iwe ni maji, isigeuke kuwa sumu, bali ikawape afya na nguvu, wapate kukutumikia na kukusifu wewe Mungu usioshindwa, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu awalipe mema yote ya nchi.